Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, siku ya Alhamisi ya tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 19 hadi ya 25. Na somo la Injili linatoka Injili ya Marko sura ya 4 aya ya 21 hadi ya 25. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mwaonaje? Taa huja ili kuwekwa chini ya pishi au mvunguni? Si kuwekwa juu ya kiango? Kwa maana hakuna neno lililositirika ila makusudi lije likadhihirike, wala hakuna lililofichwa ila makusudi lije likatokee wazi. Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Akawaambia, angalieni msikialo. Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, ujumbe wetu wa leo ni kama ifuatavyo. Wewe ni taa ya ulimwengu. Ujumbe wetu wa leo huo, natakiwa kujiuliza, je, wewe ni taa ya ulimwengu? Au mimi nijiulize, je, mimi ni taa ya ulimwengu? Wapendwa katika Kristo, mimi na wewe ni taa ya ulimwengu kwa sababu kwa njia ya ubatizo tuliondolewa giza la dhambi, na kwa njia ya Kristo alitukomboa kutoka utumwani mwa dhambi, na hivyo kupitia Kristo sisi tumekuwa ni taa ya ulimwengu. Lakini vile vile kwa njia ya ubatizo sisi tumekuwa ni taa ya ulimwengu. Sasa je, kama tumekuwa ni taa ya ulimwengu, tuishi katika hiyo taa ya ulimwengu au la, tuishi katika hali ya giza? Je, matendo yetu yanayotufanya sisi tuwe taa ya ulimwengu ni matendo ya aina gani? Mosi, unyenyekevu. Pili, kuwasaidia wenzetu wahitaji, wajane na ndugu zetu wote na yeyote ambaye anahitaji msaada wako katika ulimwengu huu. Hapo utakuwa unaonyesha kwamba wewe ni taa ya ulimwengu. Lakini pia wewe utakuwa ni taa ya ulimwengu katika matendo yako, matendo mbalimbali ambayo yanapendezwa na Mwenyezi Mungu. Matendo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu ndiyo yapi? Ndiyo hayo ambayo nimekwisha kuyataja hapo awali. Lakini vile vile unaweza ukawa ni kinyume, ukawa wewe sio taa ulimwengu, bali unaishi katika hali ya giza, ukiwa kinyume na hayo mambo niliyoyataja hapo awali ambayo ni ya msingi yanampendeza Mwenyezi Mungu. Wewe utakuwa kinyume cha taa ya ulimwengu kama utakuwa ni katili kwa wenzako, utakuwa muuaji kwa wenzako, utakuwa na ugomvi kwa wenzako, utakuwa ni msengenyaji, utakuwa ni mlevi, utakuwa ni mtu ambaye huna ushirika na wenzako. Hakika hapo utakuwa unaonyesha kwamba wewe sasa sio taa ulimwengu, bali wewe unaishi katika hali ya giza bado. Angari unatambua kwamba Kristo alikuja kutukomboa katika hali ya dhambi, akalifuta lile giza ambalo lilikuwa limetufunika, akatuleta katika hali ya mwanga. Lakini kwa njia ya ubatizo kila mmoja wetu ameondolewa lile giza la dhambi, dhambi ya asili, tukaletwa katika hali ya mwanga. Sasa je, tuendelee kubaki katika ile giza Au tuifate nuru ambayo ililetwa na Kristo, au tuifate nuru ambayo imeletwa kwa njia ya ubatizo wetu? Hapo ujiulize sasa, je, utaendelea kubaki kuwa ni taa ya ulimwengu au utaendelea kubaki giza la ulimwengu? Wapendwa katika Kristo, mara zote taa inawekwa ili iangaze katika giza. Katika makabila yetu na tamaduni tuna taa ambazo watu nazitumia. Mfano, kwa kabila la Kifipa kuna mwanga wa kibatari, tayari wanasema ni mwanga ambao unatokana na kibatari. Tayari ile ni taa ambayo kukiwa giza ukiwasha unaondoa lile giza. Lakini vile vile kuna taa za chemli ambazo zilitumika kipindi cha nyuma, kwamba sasa hiyo taa ukishaiwasha unatafuta sehemu ya kiango ambapo unaweza ukaipachika ili basi iweze kutoa mwanga katika lile giza. Hizo ndio taa sasa. Sasa je, sisi wapendwa katika Kristo, sisi kama taa, je, tunaficha vipaji vyetu uvunguni? Au tunaficha zile karama zetu ambazo kwayo tulizipokea kwa njia ya Yesu Kristo? Tunazificha, hatuwasaidii wenzetu? Tunaalikwa sasa, kama somo la Injili linavyotualika sisi kuwa taa ya ulimwengu. Wapendwa katika Kristo, hatuna budi kuendelea kuangaza katika maisha ya huu ulimwengu, ili basi katika kuangaza huko tuweze kuandaa maisha ya utukufu, maisha ya ulimwengu ujao, kwa sababu sisi tumeumbwa ni roho na mwili kama Aristotle anavyosema, kumaanisha kwamba tukiwa sisi ni taa ya ulimwengu katika roho, tukiwa sisi ni taa ya ulimwengu katika hii miili yetu ambayo tumepewa kwa muda, hakika tutakuwa tunaandaa maisha ya baadaye, hatutaishia katika maisha ya huu ulimwengu. Na ndio maana katika sasa somo la kwanza tunaambiwa kwamba kupitia damu ya Kristo sisi tulikombolewa. Kupitia damu ya Kristo sisi tumefanywa kuwa wapya. Kupitia damu ya Kristo sisi tumeletwa katika hali ya mwanga. Sasa kama kupitia hiyo damu ya Kristo sisi tumeletwa katika hali ya mwanga, je, tuendelee kubaki katika hali ya giza? Bado endelea kujiuliza hilo swali. Na kwa namna ya pekee Kristo muda sio mrefu sana amezaliwa kwetu, anatuangaza. Tuendelee kutembea pamoja naye, anatuangaza, ametuondolea giza. Sasa kama ametuangaza, hatuna budi kuifata hiyo taa ambayo ni Kristo, kuiga maisha ya Kristo. Sisi wenyewe tuwe ni taa ya ulimwengu. Sasa na sisi tukisha kuiga hayo maisha ya Kristo, tutafanana naye Kristo, tutaishi naye, tutakuwa sambamba naye, atakuwa ndani yetu nasi tutakuwa ndani yake. Wapendwa katika Kristo, wasikilizaji na watazamaji wa Radio TaaBoraFM, daima Kristo alijitoa sadaka. Kujitoa kwake sadaka, na sisi vile vile hatuna budi kujitoa sadaka kwa ajili ya kuyang'arisha maisha yetu, kutembea katika nuru. Hatuna budi kuiga maisha ya watakatifu mbalimbali ambao kwao walikuwa ni taa ya ulimwengu. Maisha yao yaliangaza maisha ya mwanadamu. Maisha yao yamebaki ni kumbukumbu kwetu. Maisha yao imebaki ni historia nzuri kwetu. Hakika tunasema kwamba walikuwa ni nuru na taa ya ulimwengu. Mfano wa kina Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Thomas Aquinas, Mtakatifu Monica na watakatifu wengine mbalimbali. Hatuna budi vile vile kila mtu, kila mmoja wetu kuiga matakatifu ambao kwao Kristo alituachia, kuiga vile vile maisha ya watakatifu ambao kwao waliishi. Tukifanya hivyo sasa, sisi tutakuwa kweli ni taa ya ulimwengu, na zaidi tumuige Kristo ambaye yeye ndiye mwanzo na mwisho wa maisha yetu, kwa sababu maisha ya ulimwengu hapa tupo kwa muda, hatuna budi kuishi ni kama kesho nitakufa. Tusijidanganye kwa mali tulizonazo, tusijidanganye kwa kiburi chetu, tusijidanganye kwamba sisi tutadumu hapa duniani, bali sisi ni wa kupita. Hatuna budi kuwekeza maisha yetu kwa huo ulimwengu wa roho ambao kwao tutaishi huko na Kristo milele. Kwa hiyo tunaendelea kualikwa sasa kila mmoja kuendelea kuyang'arisha maisha yake kwa matendo yake mema, kila mmoja kuendelea kuyang'arisha maisha yake kwa kupokea masakramenti matakatifu, kila mmoja kuendelea kuyang'arisha maisha yake kwa kumfuata Kristo, kwa kuhudhuria misa takatifu, kuzama kiundani. Na ukiwa katika nyumba za ibada unatakiwa kuwa kweli katika hali ya kiroho na sio tu unakuwa umeenda kuhudhuria. Unatakiwa kujikita katika hiyo kiroho, unayaandaa, unayapyaisha na kuweka nuru katika safari yako ya maisha ya hapa duniani, na baadaye ukaweza kuungana na Kristo ambaye yeye ndiye kilele cha mianga yote ya hapa duniani.
Kwa kusema hayo sasa, kila mmoja aendelee kujiuliza hili swali: je, mimi ni taa ya ulimwengu? Kama ninavyojiuliza. Wewe jiulize kimya kimya ndani ya roho yako, nafsi yako, jiulize, je, mimi ni taa ya ulimwengu? Je, wenzangu wananionaje katika matendo yangu? Je, mimi nimekuwa ni nuru kwao au imekuwa ni kinyume? Tukumbuke ya kwamba sisi ni wapitaji hapa duniani, hatuna budi kuyawekeza maisha yetu kwa Kristo mwenyewe ambaye ndiye kilele cha maisha yote. Basi wapendwa katika Kristo, kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi. Tumuombe Mama Bikira Maria, tuombe watakatifu watuombee kwa Mungu, na kwa namna ya pekee Kristo mwenyewe aendelee kutujalia neema yake, ili basi katika hiyo neema ambayo kwayo tunaambatana nayo tuweze kuyaishi yale maisha ambayo ni ya mwanga na yasiwe ni maisha ambayo ni ya giza. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Yona Edward Mahela wa jimbo la Sumbawanga, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Niwatakie yote mema, tafakari njema na maandalizi mema kwa ajili ya ufalme wa Mungu hapo baadaye.